Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa penzi ambalo linaonekana kuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii, penzi kati ya Diamond pamoja na Zuchu linaonekana kuleta gumzo sana katika mitaa yote, kila kona katika mitandao ya kijamii, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ni kweli yanayoendelea? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba hichi kitu ni kiki, na hata ukiangalia vizuri kwenye komenti za upande wa Team Zari, tunaona wanakataa, hapana, hichi kitu hakiwezi kuwa ni kweli. Sasa inasemekana kwamba Juma Lokole katika listi ya watu ambao alikuwa anataja kwamba mahusiano ya Diamond kuwa na Zuchu na Zuchu kuwa na Diamond Platnumz ni kweli, wale ni wapenzi. Sasa akaulizwa, je kama ndo kama Zari Boss, kama Zari Boss, yani huyu mtangazaji wa Wasafi, mwanadada Dida akasema kwamba je, kama Zari Boss, yani Zari the Boss, alikuwa anataka kumaanisha hivyo, na akasema yes, ni kweli kama Zari. Huyu mtangazaji mwingine akasema kwamba je, kama Tanasha? Akasema ndio, kama Tanasha. Sasa tunaangalia ni nani wa mwisho ambaye amempa kijiti Zuchu, kwa sababu tunaona kwa umakini zaidi, tunaona Zuchu yeye amekuta Diamond akiwa single, lakini kabla ya hapo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Tanasha Donna Oketch kutokea pale nchini Kenya 254, na walifanikiwa kupata mtoto mmoja, mtoto wa kiume anaenda kwa jina la Nasibu Junior. Nasibu Junior bwana, ni mtoto wa kiume ambaye anafanana zaidi na Simba, yani Tanasha amezaa kuphotocopy, na tunaona hata Mama Dangote anamuita Naseeb Junior Tom Kaka. Sasa unaambiwa kwamba penzi lao kwa namna moja ama nyingine limeleta madhara sana. Limeleta madhara sana, kitu ambacho kimeweza kufanya Tanasha Donna Oketch aingie katika mawazo. Ameingia katika mawazo. Unaambiwa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch anamkumbuka sana Simba kwa sababu ya mambo ambayo aliweza kuyafanya miaka miwili iliyopita, na waliweza kufanya vitu vikubwa sana. Waliweza kufanya vitu vingi, kitu ambacho kiliweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kumchanganya sana mtoto huyu Tanasha Donna Oketch. Lakini baada ya hapo tukaona wakaweza kumwagana. Lakini sasa hivi ni kwamba unaambiwa bwana Tanasha Donna Oketch anatapatapa huko na huko, unaambiwa kwamba sasa hivi ameingia katika mapenzi na Nigeria. Sasa kitu ambacho kibaya zaidi kinakuja kutokea ni kwamba Nigeria Omah Lay yeye makazi yake ni Nigeria. Yani mtu anakaa Nigeria lakini sasa ana mchumba pale 254. Je, itakuwaje? Tunaona Diamond Platnumz yeye yuko Tanzania, Tanzania na 254 sio mbali. Diamond alimchanganya Tanasha kiasi kwamba mpaka akaacha kazi ya utangazaji. Kuna kipindi hapa Team Zari wakasema kwamba inabidi Tanasha arudie fani yake ya utangazaji kwa sababu alikutana na Diamond alikuwa mtangazaji. Kwa hiyo sasa hivi inabidi arudi kwenye fani yake ya utangazaji kwa sababu kule alikuwa anapata pesa na sio muziki. Lakini hatuwezi jua ni kiasi gani ambacho anatengeneza Tanasha Donna Oketch kupitia muziki, kwa sababu mtu mpaka amesema anakubali kuwa mwanamuziki, kuna vitu ambavyo ameviangalia. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anaumia sana kuona aliamini kwamba atakuja kumuoa, ni kwamba yupo na mtu mwingine, au sio? Diamond alimwahidi ahadi nyingi sana Tanasha. Alikuwa anafanya kazi pale kwenye kituo cha NRG pale nchini Kenya, na baada ya hapo akajitangaza kuwa yeye ni mwanamuziki, solo artist, na kwa bahati nzuri, kama sio mbaya, alifanya kazi na Simba, nyimbo ya Gere ambayo kiukweli imeweza kumtambulisha vema katika muziki wa hapa East Africa, na unafanya vizuri zaidi. Yani wimbo huu una jumla ya viewers ya milioni 29 katika mtandao wa YouTube, lakini ni wimbo ambao umeweza kumtambulisha katika gemu ya muziki. Sasa inasemekana kwamba walitafuta mbadala wa Tanasha kwa sababu waliona kwamba hawawezi kumsaini Zuchu wakati Chibu yupo na mahusiano na Tanasha. Kwa hiyo Zuchu alikuwa anaambia kwamba atulie kwa sababu Tanasha kwa sababu yupo, basi inabidi atulie ili aondoke, alafu baadaye waweze kumsaini. Sasa pale WCB kuna wasanii wengi sana wako pale chini ya record label hiyo na wanafanya kazi zao vizuri.
Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, au sio, kwa kipindi hiki tunaona kama wameshibana kweli kweli. Ukiachilia mbali kwamba ni msanii wake pale WCB Wasafi, ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Ni msanii ambaye ana kila sifa ya kuitwa msanii bora wa Tanzania. Kwa sababu ameweza kutoa vibao vikali kama Sukari ambayo ilifanya vizuri mwaka uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kuna project nyingine ameenda kutoa nyimbo ya Mwambie, lakini sasa ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameweza kutoa vibao, kwa mfano Naanzaje, ameweza kuja kutoa Why pamoja na The Band. Unaona sema ameweza kutoa ngoma ya Unachezaje. Unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanafanya kazi kweli kweli, licha ya kwamba maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini Diamond Platnumz anafanya kazi kweli kweli, yani mambo yanaendana sambamba, ndio kitu ambacho Diamond alikuwa anakitaka. Lakini watu wanaonekana kuja juu na kuweza kumpa onyo kweli kweli Zuchu asipojiangalia basi atadondokea pua kama ilivyokuwa kwa Tanasha, kwa sababu kwa jinsi ambavyo wengi wanamfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana ahadi ya kuoa mwanamke, lakini inaonekana bado hajampata anayemtaka, na inasemekana kwamba Diamond yuko mbioni kumuoa Zuchu, na hata Mama Dangote aliweza kutoa siri na kusema kwamba anaenjoy harusi ya mwanae Diamond Platnumz, au sio? Sasa harusi hiyo pamoja na nani? Leo bwana mkubwa Juma Lokole akaweza kutoboa siri kwamba bwana wale ni wapenzi bwana. Yaani unavyoona Zuchu pamoja na Diamond, basi fananisha kapo kati ya Tanasha pamoja na Diamond, lakini pia fananisha mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond kama ilivyokuwa kapo ya Diamond pamoja na Zari pamoja na Hamisa. Japo Hamisa ilikuwa ni ya kufichwa sana, lakini unaambiwa kwamba fananisha kama hizo ulizokuwa unazifahamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anarithi yale ambayo wanatokea kipindi cha nyuma. Sasa bwana, waliofanyiwa nyuma, kwa mfano ukiangalia Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha, tunaona the same kabisa. Tunaona Diamond anawapa watoto na baada ya hapo anawakacha. Sasa kitu hicho bwana, mama yake Zuchu hataki, yeye anataka ndoa, mtoto wake aweze kuolewa na Simba. Na hata katika interview ameonekana kukataa na kusema kwamba hakuna chochote. Kwa hiyo bwana, Tanasha anaumia, na kiukweli inaonekana kama itakuwa ni kweli basi itaweza kumpa mawazo kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu amejua kumliza kweli Tanasha, kwa sababu leo Tanasha bwana katajwa kwamba naye pia alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa na mahusiano na Simba. Yaani Tanasha na Zari wametajwa kuwa na mahusiano na Simba. Yapi maana yako sana, nili drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.